Majina naitwa Ezekiel Asechek, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi niweze kumshukuru Mheshimiwa Regina kwa ufadhili huu, kwa kweli umetufaa Mheshimiwa. Na hii taarifa tumeipata tu jana jioni, na baada ya kupata tu jana jioni tumewaita hawa wachache ambao wako hapa, lakini tuna uhitaji mkubwa sana wa vifaa hivi. Hawa ni watoto wadogo, lakini pia tuna wengine ambao wana uhitaji mkubwa kama huu, na ni washukuru kabisa kwa niaba ya mkurugenzi, lakini tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, labda na yeye aweze kusema lolote. Nakushukuru sana, asante sana mheshimiwa.
Yetu
Kwa pamoja.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo, Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wetu Manyara, dada yetu Regina Ndege, Mheshimiwa madiwani wa viti maalum, afisa maendeleo ya jamii, ndugu zangu, kwanza tumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimshukuru sana dada yangu Regina kwa jitihada kubwa sana aliyofanya kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, hasa watu wenye uhitaji maalum. Dada yangu nakushukuru sana, nakushukuru sana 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 sana. Ninajua kwamba watoto hao wanahitaji hizi baiskeli kwa ajili ya kupata msaada wa hii baiskeli ili waweze kupata huduma mbalimbali, jamii iweze kupata huduma ya kurahisisha wao kufika kwenye maeneo muhimu kama shuleni na hata katika nyumba zao wanapotembea, hawawezi kutembea tena, lakini hii ndio miguu yao, ndio baiskeli yao. Kwa hiyo kipekee Mheshimiwa Regina atimize majukumu yake vizuri sana. Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha katika baraza la madiwani, lakini hasa dada yangu Regina kwa kazi kubwa anayofanya kwa mkoa wetu wa Manyara, lakini hususan katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu kutupatia hizi baiskeli. Bado tunahitaji ndugu ya dada yangu, hizi baiskeli zinaendelea kuhitajika. Kuna watoto wengine ambao hatujaweza kuwabaini pale ambapo tunahitaji, msikate tamaa kutushika mkono, sisi tuna uhitaji mkubwa sana. Baada ya kusema hayo, nikutakie kila la heri, majukumu mema, asante sana.
Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani, lakini wazazi wa hawa watoto niwashukuruni sana kwa sababu ni jambo ambalo huwa nalifanya sio mara moja, lakini nikasema kwa sababu naelekea Mbulu, najua na Mbulu pia na uhitaji huu. Kwa hiyo nikasema ni walao kwa baiskeli hizi nilizonazo nitaokoa maisha ya watoto hawa, kwa sababu ukiangalia umri wa mtoto huyu, mtoto huyu na huyu ni watoto wanaotakiwa kuanza shule, lakini ukiangalia kwa hali walionayo ni kwamba wanashindwa kwenda shuleni, kwa sababu wakati mwingine mtoto anahitaji mama ambebe apeleke shuleni, mama ana kazi nyumbani, anashindwa kumfikisha. Labda akishapelekwa shuleni anatakiwa arudi nyumbani, hawezi kurudi mwenyewe. Kwa hiyo mzazi anakuwa na jukumu kubwa, lakini wakikaa karibu na shule kama sasa hivi ulivyoona wameshaanza kusukuma sukuma wenyewe, atakuwa anaenda mwenyewe na anarudi mwenyewe, kwa sababu tayari ana miguu yake ya ziada. Kwa hiyo niliona ni vyema tu, ili ni kundi maalum kwangu, na kwangu mimi naliona kama sadaka pia, kwa sababu mtoto huyu anataka atimize ndoto yake, anatimizaje asipoenda shule? Lakini wito wangu ni kwamba watoto hao wasifichwe ndani, watolewe. Yaani mtoto akiwa na tatizo kama hili atolewe, watu wamuone. Na nitoe wito kwa Tanzania na jamii kwa ujumla, kwanza tuwachukulie ni wenzetu, lakini tuone namna kuendelea kuwasaidia. Pale unapojaliwa, Mwenyezi Mungu amekujalia, hata kama ni baiskeli moja, wewe lete, itamsaidia huyo mtoto mmoja. Yule mtoto mmoja ukimsaidia akisoma akapata kazi, nyuma yake atasaidia Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwenyekiti, sio mara yangu ya kwanza na nitaendelea kufanya hivi. Najua uhitaji ni mkubwa, na kwa sababu jiografia inahudumia mkoa mzima, ukienda kila wilaya unakutana na hali kama namna hii. Kwa hiyo mimi nimeona nitaendelea kugusa wilaya kwa wilaya, japo siwezi kulimaliza kabisa, lakini itapunguza kwa kiwango chake. Kwa hiyo niwashukuruni mama zangu, msikate tamaa mkaona kwamba Mungu amewapa mzigo. Huu sio mzigo. Ulicho nacho hiki mshukuru Mungu, kwa sababu wapo wanaotafuta watoto hata kusingiziwa tu hawana. Lakini wewe ukiwa naye kama huyu, mtunze, atafikisha tu ndoto yake. Na isifike hatua ukawafungia ndani wafe, hapana. Kwa sababu na wenyewe ni binadamu, wanahitaji kuishi pia. Lakini watoto wangu, Mungu awabariki, mkasome na mtakuwa watoto wazuri na mtakuwa wabunge, mtakuwa viongozi wakubwa nchi hii. Sawa? Haya, asanteni sana.